Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nakupa kongole wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako sasa unakiangalia kipindi bora kabisa cha mapishi. Nimetumia takribani kilomita 825 na takribani masaa 12 na dakika 50 kuhakikisha natoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka hapa nilipo. Nipo Tabora, lakini nipo katika halmashauri ya wilaya ya Nzega. Usishangae mzee wa Manjumati Sande Mwana wa Temba, nimetia timu hapa. Lengo nia madhumuni ni kukuonyesha utofauti kidogo. Wale ambao mmezoea kuona vipindi vya Dar es Salaam, vipindi sijui vya Singida, vya Dodoma, vya wapi Zanzibar, lakini sasa nikasema lazima nije kwa Wanyamwezi, Toronto ya Unyamwezini, jiji ambalo ama mkoa ambao unatawala kwa asali. Na nimefika hapa Forest Inn na vijana wangu piga picha Mansur Hussein Abdalla, alikadhalika ninaye Sostenes Segwenda, yeye yuko upande wa sauti, na nimefika hapa nimepata mapokezi mazuri. Bwana kamanda wangu njoo. Huyu ndio ambaye leo atatuonyesha mavyakula yale ya kisasa, mavyakula ya kiutamaduni, mavyakula ya ubunifu. Naitwa Sande Mwana wa Temba, mzee wa Manjumati. Wewe?
Naitwa Lucas, karibu sana.
Bwana, nimepiga safari ndefu kwa ajili yenu ujue, kuja kuonyesha Watanzania na popote ambao wanatufuatia kupitia kwenye YouTube, vipindi vyetu vya mapishi, kuonyesha utofauti wa vyakula vya sehemu nyingine na hapa.
Ndio. Wow. Yeah.
Tuambie leo hapa unatuonyesha nini, vitu gani ama udambu gani watu waanze kutamani hapa?
Okay, leo naenda kuwaonesha chakula cha ubunifu, kuku wa kienyeji kutoka Forest Inn Hotel Makange.
Tuambie sasa vitu ambavyo vinatengeneza makange ambayo inaitwa Forest Inn makange kuku kienyeji. Vitu gani ukiondoa kuku wa kienyeji? Huyu ni jogoo ama mtetea?
Huyu ni mtetea.
Ndio ina ladha nzuri.
Naam.
Haya, sasa tuende kwenye viungo sasa.
Aha.
Hivi hapa navijua. Hivi hata mimi naweza kuvisema kabla hivyo.
Ndio.
Hapa kuna pilipili hoho, ni sahihi eh?
Sawa. Ndio. Ndio.
Huu mkato gani uliokata?
Huu mkato wa kuchop.
Hii karoti.
Karoti. Naam.
Huu mkato gani?
Hivyo vichop.
Hii vitunguu maji.
Vitunguu maji. Hii limau.
Hivi inatumika.
Unaweza hii ni kunogesha, kuweka ladha zaidi.
Kazi yake nini?
Hii limau.
Hivi vitu vyote.
Naam.
Tuende sasa kwenye viungo muhimu hivi ambavyo viko vingi kweli kweli.
Sawa. Tukianza na hii ni karipoda.
Curry powder.
Naam.
Kwa hiyo ni kama binzari.
Naam. Lakini kuna binzari ya kuku. Hii na hii zinafanana kidogo.
Kuku masala.
Kuku masala ndio.
Binzari ya kuku.
Huu ni mchanganyiko wa vinegar na soy sauce
Kwa ajili gani?
kwa ajili ya kunogesha na kuweka ladha.
Ladha.
Hii ni garam masala. Hii ni nyanya ya kopo. Hii ni royco. Lakini tuna chumvi, tuna pilipili manga na tuna kitunguu saumu pamoja na tangawizi iliyosagwa.
Sawa. Pilipili manga watu wengi wamezoea kuipata kwenye uji, sijui kwenye hasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani ama kutia ladha kwenye chai.
Naam.
Kwa nini inatumika kwenye hii?
Aha, hii inaleta mwasho wa mbali kidogo, lakini vile vile na harufu nzuri. Naam.
Kwa chakula hiki manake tunapata mchanganyiko wa viungo hivi.
Naam.
Na hii
Haya ni mafuta.
Basi mtazamaji wa ITV, kipindi bora cha mapishi, nakaa pembeni alafu na mimi najifunza kama tutaonana baadaye. Lucas, kazi kwako bwana.
Sasa. Ndugu mtazamaji wetu wa ITV, sasa tunaenda kuchanganya viungo vyetu. Tutaweka pilipili manga kidogo, nusu kijiko. Tutaweka garam masala kijiko kizima, weka chumvi kidogo pamoja na limau yetu. Baada ya hapo tutachanganya ili tupate mchanganyiko mzuri, viungo viingie vizuri kwenye nyama. Baada ya kuwa zimechanganyika vizuri, tutawasha jiko letu, tutaweka mafuta vijiko 4. Baada ya kuwa mafuta yetu yako tayari, tutazikaanga.
Hizi nyama zetu tutakuwa tunazigeuza ili zisiungue. Tunakaanga nyama zetu mpaka ziwe za brown. Basi tutazima jiko letu. Sasa tutabandika sufuria yetu kwa ajili ya kupika makange yetu. Tutawasha jiko, tutaweka mafuta vijiko vitatu. Baada ya hapo tutaweka vitunguu maji vyetu kiasi kadiri ya wingi wa kuku ulionao. Tunaweka na hoho zetu, pilipili mboga, lakini pia na carrot. Tutaweka na kitunguu saumu chetu tulichosaga pamoja na tangawizi, tutakikoroga hadi viwe laini. Baada ya kuwa viko tayari, tutaweka kuku wetu, tutakoroga, ongeza moto kidogo. Tutaweka nyanya zetu vijiko 4 au 3 kulingana na mahitaji yako. Tutakoroga tena sana ili kuichanganya, mchanganyiko ukae vizuri. Tutaweka maji kidogo, tutaendelea kuchanganya. Tutaweka chumvi kidogo, chumvi unaweka kadiri unavyohitaji. Tutakoroga ili kuchanganya chumvi yetu, lakini unaweza kuongeza tena maji kama unahitaji sosi iwe nyingi. Tutaifunikia ili iive kidogo. Naona sasa chakula chetu kiko tayari, tayari kwa kuliwa.
Chakula hiki unaweza ukasevu kwa wali, ugali, chapati. Baada ya chakula chetu kuwa tayari, tunaenda kukipakua, lakini kwa leo tutakisevu na wali ulionakishiwa vizuri. Sasa mtazamaji wetu wa kipindi cha mapishi kutoka hapa Forest Inn Hotel, tunaenda kupakua chakula chetu ambacho leo tuliandaa makange kuku wa kienyeji kutoka hapa Forest Inn Hotel. Karibuni sana.
Wanasema raha ya ngoma ingia ucheze, na kama mwali sasa ametolewa mkoleni anadema dema, na hizi hatua ni hatua za mwisho kabisa za makange ya kuku wa kienyeji, chakula cha ubunifu. Ndugu yangu, kama una neno la mwisho, kwa sababu watu mara nyingi wanalaumu sana Manjumati, ukifika kwenye vitu kama hivi unajipendelea wewe. Dada yangu njoo. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao nimewakuta hapa kwenye hoteli ya Forest. Anaitwa Mary. Anaitwa Mary, anatokea Kahama, amekuja Tabora, lakini akasema ngoja nishuke hapa kwa ajili tu ya kupata chakula cha ubunifu kinachoitwa makange kuku wa kienyeji. Hebu wasiseme mzee wa Manjumati kazi yako ni kuonja tu. Hebu shika, utaonja kichakula kama kina kustahili na ulikifata. Umefunga safari ndefu kutoka Kahama, utatuambia hapa. Unaweza kuchukua chochote kile. Karibu sana. Hebu na wakati Mary anakula, neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Mimi nasema karibuni sana Forest Inn Hotel, mje mjipatie makange kuku wa kienyeji, chakula cha ubunifu ambacho kinapatikana hapa tu. Karibuni sana.
Bwana, mimi hiki chakula kinihusu. Mary, chukua chakula chako. Sande Mwana wa Temba, baki na ITV Super Brand, kipindi bora cha mapishi. Tutaonana baadaye. Haya.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.